Aje kwa Yesu anywe maji yaliyo hai. Haleluya. Muda mfupi sasa mchungaji ambaye ndiye askofu wa Kanani International Ministry atakanyaga mahali hapa, na alichokileta ni neno. Amina. Ana chumvi, ana maji, ana vitambaa, atakwambia neno, na ndani ya neno kuna uzima katika jina la Yesu. Uko tayari kupokea? Uko tayari kupokea? Wote tuseme, sema neno tu na mtumwa wako atapona. Bas, bas, bas. Hakuna kitu kingine. Sema neno. Nichukue nafasi kumkaribisha mchungaji mwenyeji wa mahali hapa ili yeye anisaidie kumleta baba askofu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Kanani moto. Kanani moto. Sasa kama jinsi nilivyokuwa nimewaambia kwamba tayari mtumishi wa Bwana atakuwepo, tayari si umejionea mwenyewe. Nilikuwa nadanganya kwa sauti, nilikuwa nadanganya. Nilikuwa nadanganya. Kwa hiyo kaa tayari kupokea sasa. Kama una mashida, una magonjwa, una matatizo, tayari mtumishi wa Bwana Mchungaji Robert anakwenda kuzungumza na wewe katika jina la Yesu. Jiandae kupokea, jiandae kupona. Kama una matatizo mbalimbali, una shida, una vikwazo, umesumbuliwa, leo ndio mwisho. Kama mtoto church nature change ndo. Haleluya. Kanani moto. Kama uko mbali sogea huku. Kwa hiyo nitaomba kwa ajili ya baba na kumkaribisha katika jina la Yesu. Naomba baba yangu, karibu sana. Karibu sana uweze kuwatibu watu hawa kwa sababu wamekusubiri muda mrefu. Piga makofi na vigelegele.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Anayesema nanyi ndiye siye? Ni askofu siye, Askofu Robert siye? Haya. Wangapi wanasikiza redio hapa? Makazi moto. Hatimaye yawe tumefika. Tumekuwa na ziara ndefu leo. Tumekuwa na siku ndefu sana. Tumeanza Chanya, tukaenda Itera, hatimaye Kimuli. Sasa 12 hii tuko Makazi. Kwa hiyo nichukue nafasi kuomba radhi sana. Mnisubiri toka asubuhi, lakini mambo ya kwenda kama tulivyokusudia. Lakini okulamba kukirabusha niko. Kwa hiyo nimeona bora nifike hata maneno mawili matatu. Nataka mpone. Wachawi wanashinda wanatusumbua. Wachawi na umu wamo. Wamejaribu kuzuia tusije, imeshindikana. Wachawi huwa waji kwenye mikutano karibu karibu. Moto kama huu wa hapa wanakaa mbali sana. Ukienda kwenye kiringe chao cha uchawi wanazungumza wazi kabisa kwamba mikutano ukishindwa kuizuia unakaa mbali, unakuwa unazuia watu kwa mbali. Lakini nyinyi mliosogea hapa, bila shaka hata wachawi kama mmesogea, Yesu anakupenda. Mshike jirani yako ambaye iwe murogo waga uli lago. Wako wachawi wanaopaa chonga magamba kwamba burugi bweminwa bukirobo mibazi tiko. Sasa wako watu wanaopiga kelele kwamba mchungaji Robert ana nyoka na Freemasoni, mchungaji Robert anatumia maji mafuta. Mimi ndio napiga marufuku maji na mafuta. Anatumia nyoka. Sasa kwa nini usifanye utafiti ukaona? Mkutano kama huu usingekaa mbali, ungesogea uone kama na pete au na nyoka au na nini. Ungenichunguza chunguza hata viatu miguuni wapi. Sasa unakaa mbali, ukiendelea kudanganywa utatoka pale mtu aliye karibu asema nimemwona nyoka, sogea nawe uone nyoka yupo. Mshike jirani yako mgombazi wabwaga uli lago iwe msheja. Sogea hapa uone hao wanaopiga kelele hao wanawazuia msije kwenye mkutano. Wengine ni maaskofu, ni wachungaji. Lakini nishukuru kanisa letu hapa la Roma limetupa nafasi ya kufanyia mkutano. Asante sana. Hawakuwa na hila.
Wametukaribisha. Inatakiwa hivyo. Lakini ukiona kelele kelele kelele, lakini leo nataka mthibitishe nguvu ya Yesu. Bila maji wala mafuta. Wako wagonjwa hapa? Wako wagonjwa hapa? Sasa hivi nataka utembee. Sasa hivi nataka upone. Sasa hivi nimepita huko kote, watu walifikiri ni hadithi, lakini kaulize watu wa Kimuli, uliza Chanya, watu wa kwao ndio walioshuhudia madhabahuni. Na wewe sasa hivi nakuombea unashuhudia hapa madhabahuni. Uko tayari? Uko tayari? Nimshukuru sana mchungaji wetu wa hapa. Yuko wapi Bwana Egbert? Njoo karibu hapa. Huyu ni chanzo cha mimi kufika huku. Mke wako yuko wapi? Yuko mbali. Huyu ni chanzo cha mimi kufika hapa. Kama si huyu huenda nisingelikuwa hapa. Mimi namheshimu sana huyu. Ndio ametukusanya hapa. Amen. Kwa sababu namfahamu, namjua. Amen. Nimemtuma hapa. Haleluya. Huyu ndio mke wake. Nimewatuma hapa wazidi kuwaombea na kuwafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo mkiwabariki hawa mnabarikiwa. Mkiwalani mnalaaniwa. Asante sana wanangu. Bwana awabariki sana. Endelea kuchapa kazi. Endelea kuchapa kazi mama. Jamani, makofi na vigelegele. Kwaya imeimba wimbo mzuri, njoo kwa Yesu unywe maji utaona kiu tena. Somo letu tunalojifunza lina kichwa unywe maji usione kiu. Tumuombe Yesu. Yesu, asante kwa machache haya unaenda kutubariki sasa. Unaenda kujitolea utukufu katika viwanja vya makazi, adui ashindwe. Kazi za giza zishindwe. Utamalaki malaika zako waponyaji wajae mahali hapa na kuleta uzima katika jina la Yesu. Amen. Somo linaitwaje? Simetaja hapa jamani. Darasa gani leo? Somo linaitwaje? Aha, unywe maji usione kiu. Luka, tunasoma Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 tunaona katika mstari ule wa 8, tutaanzia hapo. Hapa tunaona kwa maana wanafunzi wako wamekwenda mjini kununua. Labda tupate picha, tusome mstari wa 6. Na hapa palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa sababu ya safari yake akaketi hivi hivi kisimani, naye alikuwa yapata kama saa 6 hivi za mchana. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wako wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Msamaria, wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, na mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wakanywa? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Basi yule mwanamke, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu, wala nisije hapa kuteka maji. Amen. Yesu anakutana na mwanamke kisimani, mwanamke anakuja kuchota maji. Yesu katika kuanza kuhubiri Injili akaanza kumwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke akasema, akamwambia, sina kitu cha kutekea, sina hayo maji. Akawa na maswali. Yesu akamwambia, ungalijua naye kuomba maji, ungelimuomba yeye, angekupa maji yaliyo hai na usingekuja kuteka hapa tena. Mwanamke akasema, wewe huna kitu cha kutekea, wewe ni Myahudi.
Mimi ni Msamaria, tunachangamana wapi na wapi? Lakini akasema ukiniamini mimi nikakupa maji, yatakomesha kiu yako, yatakomesha mahitaji yako, yatakomesha kile ambacho kinakusumbua. Mwanamke akasema, Bwana, unipe maji hayo ili ninywe nisije kuteka tena. Nisikilize vizuri hapa kwa ufafanuzi. Maji yanayozungumzwa hapa sio maji ya kawaida. Ukinywa maji haya ya kawaida ya mtoni, unabudi utakunywa tena. Ukila chakula, unabudi utakula. Tumbo lilivyowekwa alishibi, linashiba mpaka unaacha chakula hapo. Baada ya muda unakitamani tena. Unakunywa maji mpaka unajimwagia, baada ya muda utahitaji tena. Kila unachokifanya duniani unabudi utafanya tena. Amen. Unakunywa pombe, unafikiri sasa basi nimezikomesha, kesho unahitaji tena. Unafanya uzinzi, unafikiri mwanamke huyu nimemkomoa sasa basi, kesho unahitaji tena. Ni kweli? Umekuwa kile unachokifanya duniani utakuwa mtumwa hivyo. Kama ni mzinzi unakuwa mtumwa, kama ni mlevi unakuwa mtumwa, kama ni mchawi unakuwa mtumwa. Unaweza kula nyama zote za watu. Mtu anayekula nyama za watu, wewe ambaye huna kiu na nyama zile, unaona uchafu. Yeye anakula mpaka macho, mpaka masikio. Alafu akishiba usiku huo anamshukuru Mungu. Amekuua, alafu anamshukuru nani? Hakuna mtu anamshukuru shetani. Akimaliza kukula, amekula mtoto wako, anamshukuru nani? Anasema haleluya na terempi. Amekula nyama za watu. Lakini pamoja na kula nyama za watu hizo, hana budi atakula tena. Kiu ile ishi. Shetani humpa roho ya kupenda zile nyama, kunakuwa na kiu fulani hivi. Hataki tena wali, hataki tena ndizi, hata anapita pita kwenye misiba, kwenye maziara huku, kwenye ubatizo wa watoto sehemu gani, anamshika mtoto anasema, aka katoto kana kapaja kakubwa, ameshamtamani kumla. Kile unachokifanya duniani unabudi utafanya. Hakuna kitu kinachoweza kukomesha kiu. Kile ukifanya hiki utahitaji tena, ukifanya lile utahitaji tena. Sasa maisha yako yaweze kuwa sahihi mbele za Mungu, njoo kwa Yesu unywe maji. Njoo kwa Yesu, atakomesha kiu yako. Ukimpokea Yesu, yeye anaitwa maji ya uzima, anaitwa maji yaliyo hai. Ukimla Yesu, ukamnywa Yesu, anakomesha kiu. Kiu ya uzinzi inakoma, kiu ya uasherati inakoma, kiu ya pombe inakoma, kiu ya uongo inakoma, kiu ya kula nyama za watu inakoma, kiu ya matusi mdomoni inakoma. Kila kitu kinakoma. Ukimpokea Yesu akaingia ndani, maisha yako yanabadilika. Yule aliyekuwa mlevi utamuona tena kilabuni. Hata ungeleta pombe zinalinganaje, nzuri kiasi gani, zina rangi kwa namna yake, kiu imeisha. Amen. Ukishaokoka Yesu akakupa maji yaliyo hai, ukaokoka, uzinzi bye bye. Yule aliyekuwa kahaba hataki tena. Yule aliyekuwa anatembea na wanawake watano sita amechoka. Furaha yake ni Yesu, furaha yake ni kanisani, furaha yake ni kumuinua Bwana. Utamwona alikuwa kahaba, alikuwa mlevi, yupo kanisani anamwimbia Bwana. Ile kiu imeisha. Amen. Kiu imeisha. Mwenye uwezo wa kukata kiu ni Yesu. Njoo kwa Yesu leo. Kijana, njoo kwa Yesu. Mama, njoo kwa Yesu. Baba, njoo kwa Yesu. Kiu yako itakatwa. Maisha yako yatabadilika. Utapata nafasi mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kila mwanadamu Mungu ameweka kiti chake mbinguni. Cha kwako kipo, hata kama ni mlevi, kiti chako kipo. Hata kama ni mzinzi, kiti chako Mungu ameviweka. Uchaguzi ni wa kwako. Amen. Unaweza kuchagua kwenda kukikalia au kikaondolewa baada ya kuwa umekataa kuokoka. Mwanadamu anasubiriwa mpaka akifa. Akifa ameokoka, kiti chake anakikuta. Akikataa, kiti chake kinaondolewa. Kila mtu jina lake liko. Amen. Cha kwako kijana kiko, lakini je, utakikalia?
Mshike jirani yako muulize, kiti chako utakikalia? Mungu anakusubiri mpaka sasa. Mbinguni tunaenda tukifa. Ukifa tu maisha mengine yanaanza, ama motoni ama mbinguni. Amen. Maisha mengine yanaanza baada ya kufa, ama mbinguni ama motoni. Sasa Yesu anatuita twende mbinguni. Wangapi wanataka kuingia mbinguni? Amen. Kiti chako kiko. Je, utafika? Mshike jirani yako muulize, umwigulu unaogopa yo iwe? Nagamba hata. Unafika mbinguni wewe? Naogopa yo? Mshike muulize, neta miroe na namaro naogopa yo kweli? Eh? Utafikaje mbinguni na pombe? Utafikaje mbinguni na ulevi? Utafikaje mbinguni na mikorogo na mawigi? Utaingiaje? Wanaoingia mbinguni wanabadilika. Wana maisha mengine. Wanajulikana hapo zamani walikuwa makahaba, sasa ni watu wa Mungu. Lakini kama bado tunavaa kama makahaba, mbinguni hatufiki. Kama wachungaji wetu hawatuambii, nimekuja kuwaambia. Tuache wigi, tuache mikorogo, tuache rasta. Mwanamke usivae suruali. Ukae ulizike na mke mmoja na mume. Ukiwa na wake wawili, togo bayo. Kama ni mke wa pili kwenye ndoa, togo bayo. Huyo mwanamme, mwanamke wewe ambaye ni wa pili, ni mke mdogo, utoke. Hiyo sio ndoa yako. Amen. Umeharibu huyo mke wa kwanza, analia na watoto wake. Wewe umekaa hapo unaweka wigi, unafikiri wewe ndio mzuri sana. Hiyo ndoa si ya kwako. Rugao. Mshike jirani yako mgambiro, rugeo iwe mkazi. Na utoke, hiyo ndoa si ya kwako. Kama mwanaume una wake wawili, kama unataka kwenda mbinguni, una kiu kweli, Mungu akupe maji, kiti chako kipo kabisa, baki na mke huyo. Uje kanisani niambie Bishop Robert, nataka kwenda mbinguni, lakini nimeoa wanawake watatu, naomba uniambie mke wangu ni yupi hapa. Nitakwambia katika watatu chagua mmoja. Sio kuchagua, uchaguzi umeshafanyika. Yule wa kwanza, yule bibi kizee, huyo ndio wa kwako. Hawa wengine wawili waache waende, si wa kwako. Ukitaka kuingia mbinguni utayasikia maneno haya. Kama una wake wawili, mwanaume unaitwa mzee wa kanisa, unaitwa mchungaji, togo bayo mwiguru. Leo kuna wachungaji wanawake wawili, wazee wa kanisa wako kanisani, lakini wana wanawake watatu. Kanisani hawasemi mchungaji anataka sadaka, mbaoye mpoya. Yesu wa uzima milele. Hakuna uzima milele kama una wake wawili. Kama umeingia ndoa ya mtu utoke. Mbona mnahuzunika? Mshike jirani yako muulize, wewe ni mke wangapi bona? Ukitaka kwenda mbinguni, mke mmoja mume. Ukisoma Marko sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12 inaeleza kila kitu. Amen. Kwa hiyo mbingu ni rahisi. Ukija kwa Yesu unamwambia Bwana, nakuja nilivyo, nahitaji msaada, atakusaidia. Dhambi ndio zinazuia uponyaji wetu. Ikiwa unafanya dhambi unataka nikuombee, nitakuombea, lakini utapona baadaye, magonjwa yatakurudia. Unaposema nataka kupona, lazima ukitibiwa malaria basi ununue na neti, ujifunike mbu asikung'ate. Lakini ukipona malaria ukarudi kwenye mbu, lazima utaumwa tena. Ni kweli? Kwa hiyo ukitaka kupona, mwanangu naye nisikie hapa, amua kutubu dhambi, umaanishe kuokoka, utapona moja kwa moja. Lakini ukipona hapa ukarudia pombe tena, malaria utapata maradhi tena. Hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Amen. Ni rahisi. Njoo kwa Yesu akomeshe kiu yako. Wako vijana wameokoka, wako kina mama wameokoka, wanaburudika ndani ya Yesu. Uko tayari kuokoka na wewe? Pale uliposimama juu, Alafu nyosha mikono yako juu. Nyosha juu mbele za Bwana kila mmoja anayenisikiliza. Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, uniokoe. Sitaki dhambi tena. Komesha kiu Yesu. Komesha kiu yangu Yesu. Nataka nikutumikie. Nataka nikufanyie kazi. Yesu nisaidie. Nimeokoka leo. Kwa imani nitafika mbinguni. Katika jina la Yesu. Amen. Makofi na vigelegele. Baada ya kuokoka, anza safari ya kwenda mbinguni. Kuokoka ni mwanzo, lakini kuna kitambo, kuna hatua mpaka ufike. Tafuta kanisa linalofundisha kweli. Kanaani iko hapa makazi. Shirikiana na mchungaji wetu, lisikie neno, utaona uponyaji wako utaendelea kukua. Utakuwa, mwisho utakuwa mwalimu na wewe utaanza kuwahubiri wengine na kuwasaidia wengine. Amen. Kila mlevi anamshawishi mtu naye alewe. Kila mvuta bangi anamshawishi mtu naye avute bangi. Kila mzinzi na hivyo hivyo anamshawishi wasichana wengine nao wawe wazinzi. Sasa kila mlokole awashawishi watu nao waokoke. Tangu uokoke huko peke yako unafanya nini? Unashindwaje kuwaambia watu? Utaingiaje mbinguni? Lazima uchape kazi. Uambie kwa nini mvuta bangi anampata mvuta bangi, mlevi anampata mlevi. Na mimi nataka nimpate mlokole kijijini kwetu hapa katika jina la Yesu. Shika jirani yako umbaze waga uli lago. Haleluya. Sasa naenda kukuombea. Weka mikono juu ya kichwa chako. Naomba unitazame vizuri, usifumbe macho. Sina pete, sina sabuni, sina nyoka, sina chochote. Niko kama unavyoniona. Weka mkono, teka mkono gawa mtugwa. Ondebege. Otejo gamba mchungaji aturashirama hizi chei. Mbono gambe bishuba, ondebege. Weka mkono juu ya kichwa chako alafu nikodolee macho. Uone ninaombaje. Unapona sasa hivi hapa. Nguvu za kiume zinarudi sasa hivi hapa. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Tazama ninaomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu wa makazi. Naachilia uponyaji juu ya watu hawa. Naachilia uzima kwenye viungo vyao vya uzazi, juu ya macho yao, masikio yao, migongo yao, juu ya vichwa vyao, kutoka damu mfululizo, UTI sugu. Naachilia uzima juu ya wenye ukimwi na kansa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, majini ya hame. Toka majini. Toka mapepo. Toka majini. Toka mapepo. Achia miguu hii. Achia macho haya. Achia vichwa hivi. Achia miguu hii. Achia matumbo haya. Achia migongo hii. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Toka kwenye kiti chako uliyelala kitandani. Tembea, tembea, twende. Tembea, tembea, twende. Tembea, tembea, twende. Tembea, tembea, twende. Tembea, tembea, twende.
Kwa imani nimepona, kwa imani
Nimefunguliwa. Asante, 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 asante. Makofi na vigelegele. Tunaanza hapa. Wako wengi hapa, si kama tutamaliza. Endelea kuja, endelea kuja. Umefunguliwa bure. Hakuna maji, hakuna mafuta, kwa jina la Yesu. Jina lako nani? Ni usiku sasa, tunaingia usiku sasa, tunakwenda kuitafuta saa 2. Ndio, saa 1 sasa tunaanza kusikia shuhuda moja moja, tuone tutakapoishia. Jina lako nani?
Edward.
Edward kutoka wapi?
Kutoka Mkunyu.
Mkunyu. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Edward?
Miguu, mgongo, kichwa. Nasikia kwenye viungo vyangu vinataka kuchangamka kwa jina la Yesu.
Baada ya maombi
Miaka 16 atembei, anaenda na fimbo.
Hebu tuone, nipe mic sasa. Ulikuwa utembei?
Ndio.
Miaka mingapi?
16.
16. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Tatizo nimeumia.
Baada ya maombezi nini kimetokea? Baada ya kusabirwa na usabirwa sana.
Yani kukanisabirwa mbere ndi akenyizira igoro ndarao kurara ndara nyine imani kureba kindakira Kine mukabwancha puroti byambindya byatomu byagenda mbipungukamu nti yani nja kuvumilia mpaka omusajja agireki agorondeki nakutambura.
Eh. Eh. Agobe. Eh.
Omazima galiko nkazara abaana bange babiri afu omwana sigazogu kwema otekasubaga kuzaara omwana ene emyaka 15.
Omukazi tokumanya.
Yani omukazi ni ebyo.
Kwa hiyo baada ya kushabirwa mwa
Ati ya proti yani omubiri gwange guyonkuchangamuka.
gwashubamu yani. Kwa banza uchangamuka. Haya.
Amen.
Jamani, Yesu anaponya aponye? Bure. Sasa nakuombea utakata mitao, utakimbia mpaka watu watakushangaa.
Ndio.
Ndio yenda bana.
Nyenda abana mzare.
Haya basi.
Awe.
Kama kushabiri mwa. Alafu baada ya maombezi ukaenda utesti mitambo huko baadaye utaona mambo yamekaa sawa sawa.
Ndio.
Haya, jamani, mtu huyu alikuwa atembei miaka 16. Baada ya kufika hapa makazi anatembea kama unavyomuona. Nguvu za kiume zote zilikuwa zimekufa, amezaa watoto wawili tu. Mmoja amekufa, amebakia na mmoja tu. Kwa hiyo anaomba tumuombee nguvu zake zirudi tena, arudie kushughulika ili apate watoto wengine. Inawezekana. Tuombe. Unaitwa nani?
Naitwa Edward.
Wewe ndio mke wake?
Mi dada yake.
Mke wake yuko wapi?
Amebaki nyumbani ameumwa.
Haya, tunaomba hapa. Ambapo nyumbani anafanya nini?
Anaumwa.
Anaumwa na yeye anaumwa.
Eh.
Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya viungo vya baba huyu, nguvu za kiume zirudi maradufu.
Baba.
Akamjue mke wake na kuendelea kuzaa watoto. Adui aliyemfunga ashindwe. Kazi za kichawi zihame. Kila anayemloga uchawi umrudie yeye. Pokea katika jina la Yesu. Aya, ruka ruka. Kwa ima uye. Uye, ule. Te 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 uye, uye.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa.
Terenganja, terenganja, terenganja. Terenganja, terenganja. Eh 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 uye.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani. Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
Kwa imani, kwa imani nimepona.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
Kwa imani nimepona.
Nimepona.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa.
Amen. Jamani, mmeenda kuingi sare, yani wanataka kumdondosha hapa. Yesu anaweza hawezi?
Anaweza.
Ningetamani nikae mpaka kesho hapa. Kuna gesti ya kulala hapa nilale tuamke asubuhi na
Jana amini macho yake anajielewi.
Hebu niambie unajisikiaje?
Anasikia vizuri. Sikia mguu sasa hapo.
Eh.
Inafanya ngukacha.
Aiwe, Yesu iko na karabati.
I say.
Gia za tamu.
Haleluya.
Jamani, Yesu anaweza hawezi?
Anaweza.
Kumbe no mpira na kutera.
Na
No mpira na utera mazima ga Ruhanga gaye. Naikiriza.
Wekema kitu.
I say. Kweli Mungu ni wa amani. Kabisa kabisa.
Yakanika.
Mukama. Kwa kweli aliyechi chipasa.
Wacha kumteisura.
Yachi kugamba tindi mutesura sanina goba. Nja utekateka kenda bona magara gange garungi kiya gantekamu. Inyeza wadindi to ninye nkumanya mutima.
Katonda no amani. Yakukolera kutangaza
Yani akoreche maajabu yani.
kabisa.
Nati kinata omukazi naja kwebaza chonka niwe babadia kweli. Ntiye neje mundu.
Jamani, watu wanapona kwa jina la, hakuna maji wala mafuta, hakuna pesa, ni bure, ni bwerere,
Raya! Ndio.
Sano.
Bwerere tariwo sente.
taliona sente. Amen. Wanaowadanganya manabii uongo kuwauzia mafuta na maji, wanawadanganya. Unalipa hela, unaendelea na magonjwa yako.
Tazama watu kama wanapona bure. Wako wengi hapa. Wako wengi hapa. Nikianza kuzungumza,
Alikuwa asikii miaka amepoza.
Mimi kwa jina naitwa Fariji.
Ngoja tukusikie sasa,
Kwa jina naitwa Fariji Neni.
Farijia nene. Ulikuwa na mazo gani Farijia nene?
Mimi walimpeleka Nyakanga wakakuta sina damu. Wakaniwekea damu nikaparalyze.
Ah, umeparalyze kote. Aha, umeparalyze kwa muda gani sasa?
Nimemaliza kama miezi minne hivi.
Miaka miezi?
Miezi minne.
Miezi minne. Aha, baada ya maombezi nini hiki kimetokea Faraja? Baada ya kuombewa Faraja nini kimetokea nini? Baada ya kufanya zoezi.
Nimesikia ni angalau kidogo.
Angalau kidogo mguu umeanza kupitisha damu. Ah. Hebu ruka ruka tuone. Hebu nyosha mikono yako. Mkono na mguu. Mkono na mguu. Mkono na mguu. Amen. Katika jina la Yesu. Yesu anaweza hawezi? Bwana Yesu akubariki, akufungue kabisa kila namna kuparalyze, kupotee kwako uwe mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Twende, njoo mwingine. Njoo mwingine, muda wetu ni mfupi sana. Jina lako nani?
Jina lako Watitalinda. Jina lako ni Watitalinda. Mimi mama kanyizala kwa yamazire kunzala nkaba mfira amatwi. Mwene ko kugira guhurira umaze ugambe muno nkaba nina emyaka 32.
Kwa hiyo mwana ulira?
Ati nimpulira hatayiramu akantu ko guhurira ninja nawulira.
Waulira? Miaka 32 asikii. Baada ya maombezi hapa makazi, saizi anasikia kitu cha kusikia kimeingia ndani. Piga makofi kwa Yesu. Hii ni makazi jamani, hii ni Kanaani, tuko makazi hapa. Yesu anaendelea kufanya miujiza, anaendelea kukarabati watu hapa makazi. Watu wanapona kwa jina la
Yesu.
Unaitwa
Mimi? Mimi ni Watitalinda.
Alinda. Na Urugai?
Ni lugha mkunyu ikanisa yetu ni Kanani.
Ah, jamani, yauri leo tayari. Makofi. Makofi na vigelegele. Yesu afungue masikio yako haya kabisa, hata kilichobaki kipotee katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Mimi kwa jina naitwa Elias Zakaria.
Unatokea wapi Elias?
Natokea Kikukuru.
Kikukuru. Tatizo lako lilikuwa nini na Yesu amekufanyia nini?
Tatizo langu nilikuwa na kitu kinanchoma begani. Nimemaliza kipindi cha miaka 3.
I see.
Nimekwenda hospitalini hata Nyakanga hata wapi, kitu kimeshindikana. Lakini baada ya hapo nimepaka hata dawa za chenyeji lakini haikuwezekana. Ila sasa hivi baada ya maombezi kitu naona ni kimetoweka.
Kimetoweka tayari.
Kimetoweka.
Makofi, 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 makofi.
Sikia vizuri sasa hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu.
Unayo furaha?
Nafurahi sana kwa kuwa nimepokea muujiza.
Haleluya.
Kwa kweli Mungu ni mkubwa Nashukuru sana.
kabisa. Kitu kimetoweka.
Kimetoweka kabisa kabisa.
Amechomwa kitu hicho kwa miaka mingapi?
Miaka 3.
3. Sali zote zimeshindikana. Madawa yote ya kienyeji imeshindikana.
Maana nilienda hata hospitali nikawa naambiwa kwamba huna ugonjwa wowote.
Lakini wewe unaumia.
Najisikia kichomi wakati mwingine nani upande mmoja ni kama unapigwa barafu hivi hadi chini kwenye mguu. Kitu baadaye kinakaa begani kinachoma kweli. Sasa hivi najisikia kweli nafuu, nimepata nafuu.
Yesu Uko fresh.
Niko sawa sawa kabisa kabisa.
Sema niko fresh. Ruka ruka tuone. Bas bas. Bas bas. Yesu ni mwema. Asante asante asante. Jamani, terenga njoo Yesu.
Asante. Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Umekanyaga mafuta hapa?
Na?
Walipata majuta?
Hamna.
Bagambile kwamba kukuombewa ni bure.
Hamna. Sikuombewa ni bure. Wanaosema kwamba mchungaji Robert eti ameenda Freemason ni bure kabisa kabisa. Wasikudanganya, wasikudanganya. Leo nimeshuhudia kwa macho yangu.
Ndio.
Nimeshuhudia na nimepona, nimepata uponyaji.
Ndio.
Nimepata uponyaji. Mtu asikudanganye, mje kama mnaumwa, waliobaki nyumbani wanaoumwa, fika kwa mchungaji Robert.
Fika kwa mchungaji Robert, nimeamini leo, nimeamini kabisa kabisa. Hana maji, hana dawa, hana nini. Hata mahali niliposimama hapa, nimesimama hapa kwenye jukwaa hapa Nimesimama na yeye hapa.
Makazi huko.
Lakini hamna kitu hapa niliposimama, hamna kitu chochote.
Nikague kague vizuri wewe.
Hamna kitu chochote hata kwenye miguu yake, hata kwenye mikono yake hamna kitu chochote. Nimeamini kabisa kabisa, nimeamini kabisa kabisa.
Hallelujah.
Asante sana Mungu
Jamani, Yesu anaponya bure tu, bure tu. Kitu kinachoma miaka 3. Nimeomba hapa hata kumgusa sijamgusa. Ni jina la Yesu limetajwa. Kapokea uzima. Msikubali kudanganyika. Hao wachungaji wanaowadanganya muwakemee. Waambie mchungaji nenda kafanya utafiti, na wewe mchungaji, baba askofu, padri, nenda kule kwa mchungaji baba tukafanya utafiti. Uone hicho unachozungumza ni uongo. Mimi nimefika nimejionea. Uponyaji ni bure. Hii ni makazi. Sasa hivi karibu saa 2 tuko hapa usiku. Na watu wanashuhudia wamejaa kwenye viwanja hivi. Bure. Unaisikia kwa radio ukiwa KCR, ukiwa Karagwe radio. Ni bure. Hizi ni ziara zimeanza. Tunaelekea mpaka kilele kule Singiro. Tunaendelea kuhubiri habari njema za Yesu. Amen. Sasa Yesu anaenda na sisi akithibitisha neno lake kwa miujiza na ishara katika jina la Yesu. Msipoamini kwa neno, aminini kwa tendo kama hili. Yesu akubariki, mtumishi wa Mungu, endelee kupokea uzima wako. Kadri unavyosimama kwenye imani, ndivyo na Mungu asimamishe uzima wako katika jina la Yesu. Twende.
Amen.
Kuna mwandishi yupo huko. Haya. Haya, jina lako nani?
Mi kwa majina naitwa Adiliana Egidius, natokea Mkonyi.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua kuanzia 2015. Kwa nina miezi na miaka 7. Kwa sasa hivi nilivyoanza kuombewa nimejisikia nimeachiwa, nimekuwa huru, na kikohozi kilikuwa kinaniwasha hapa, lakini nimesikia nimefunguliwa.
Jamani, makofi na vigelegele. Unayo furaha?
Amina.
Unayo furaha?
Ninayo.
Unawaambiaje wanaokusikia kwa radio?
Wanaonisikiliza kwa redio nawaambia waende kwa mchungaji Robert wakapate ukombozi, wakakombolewa, wakafunguliwa katika jina la Yesu.
Makofi na vigelegele. Bwana Yesu athibitishe muujiza wako. Kadri unavyosimama katika imani, na muujiza wako uwe ni permanent, uwe ni wa kwako milele.
Amina.
Wanaokulani, wanaokubariki.
Walaaniwe, wabarikiwe.
Naam. Tuishie hapo, wengine mketi, mtashuhudia kesho. Tuna semina hapa kesho, tutaendelea.